Da, kwanza niseme alhamdulillah. Alhamdulillah kwa sababu niko salama, lakini Likoni yetu si salama. Likoni yetu si salama. Naongea hivi kwa sababu siko poa, siko poa. Juzi Jumamosi usiku nilikuwa na event Ukunda, tulienda kule kurudi nyumbani kama kawaida yangu. Wakati narudi nyumbani nilivamiwa. Nilivamiwa maana kuna mahali nafika nachukua pikipiki na kuja zangu nyumbani. So nikachukua bodaboda pale kama kawaida yangu, kwa sababu nina vitu vyangu vya kushuti vingi kama nimevibeba, ninakuja zangu nyumbani. Lakini kufika katikati kwenye kichochoro fulani, pana baba mdogo walitokeza, hawa tunawaita chafu huko, walitokezea kama watano hivi. Tulikuwa na bodaboda pale, ule bodaboda mwenye bodaboda hama kinaka bwaga pikipiki lake kaenda mbio, so wakanishika mimi. Nilijaribu kujielezea pale, jamaa mimi ni Beka nini, lakini hawakutaka kunielewa. Kusema kweli, yani walichukua kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Waliniacha tu na suruali na t-shirt yenye nilikuwa nayo, lakini nilikuwa na kofia walienda nayo, viatu pia walinivua. Nilikuwa na bagi ndogo huwa nabeba hapa, ilikuwa imebeba mic zangu zile lapel ambazo zinauzwa 14,000. Kulikuwa na gimbal ambayo nilikuwa nayo kwenye bagi, hiyo gimbal inauzwa 15,000, walienda nayo. Kulikuwa na ID yangu kwenye hilo bagi, kulikuwa na ATM yangu ya cooperative walienda nayo. Yani vitu vingi. Kulikuwa na jacket fulani ile nimevaa ya yellow pia wakaivua. Sasa kwenye hiyo jacket nilikuwa pia nina simu yangu ambayo natumia iPhone 16 Pro Max, pia jamaa alikwala kaenda nayo. Kwa kweli inaniumiza sana, inaniumiza kwa sababu to be honest wamenirudisha nyuma kabisa kwenye safari yangu ya sanaa. Nilijaribu kutafuta na rafiki zangu wakanisaidia, hiyo Jumapili tulitafuta kwenda hapa na pale, lakini bado hatujafanikiwa kusema ukweli, bado hatujafanikiwa. Watu wengi wamenipigia kunipatia pole, wengine wananiambia Beka pole, kila kitu kitakuwa poa, madhali uko salama wewe mwenyewe. Hiyo ni shukrani kubwa, kwa sababu hata mimi nashukuru kwa kuwa hawakunidhuru, though walitupiga tuna yale mabapa apanga hivi ubavu nini, ni maumivu tulikuwa nasikia, lakini alhamdulillah niko poa, sijaumia mahali pengine popote, maumivu tu kidogo. Kwa hiyo hiyo ni shukrani kubwa, lakini ambacho kinaniumiza ni hivyo vitu walivyochukua. Ile simu ilikuwa na kazi za watu nyingi. Yeah, kwa kweli ndio hivyo, lakini na imani kila kitu kitakuwa poa. Nimekaa nimefikiria na pia nilijaribu kutembea mtaani kwa sababu vijana wengi wanaofanya hivi ni wa humu humu mwetu. So I've come to a conclusion, kama kuna any news nitapata hiyo simu, nimesema nitapeana 20,000. Yaani hivyo vitu vingine hata tusamee, kwa sababu vingine 14,000 na hiyo 15,000 gimbal tunaweza tukanunua, lakini sasa ile simu ni ya 165K. Umeona? Sasa mbali na 165K, kitu ambacho ni kikubwa, kuna kazi za watu ambao nilikuwa nishazifanya. Kuna kazi za watu ambao tushalipwa tushazifanya, siko pale ndani. Kwa hiyo inakuwa ina thamani zaidi. Kwa hiyo naomba kwa yoyote, labda kuna madealers wanatembea mitaani, labda kuna hiyo simu mtaipata inauzwa, ni iPhone 16 Pro Max ya black, hiyo ni yangu, na mtu yoyote atakayeniletea news zozote, ama kama ni wao wenyewe wamechukua atakayenirudishia, nimejitolea nitapeana hiyo 20,000, kwa sababu vitu vilivyo mule ndani ni vya thamani zaidi hata kuliko hiyo 20,000. Na nina imani kubwa kwamba hata mwenye atauza hatopata hiyo pesa ambayo mimi mwenye nataka nipeane. Kwa hiyo in case watanirudishia, mimi nitapeana hiyo hela, na kama nitarudishiwa kila kitu ambacho kilikuwa niko nacho, maana nilikuwa na bag nilikuwa nimevaa, hiyo bag ilikuwa kuna open nimenunua mpya 3,000, kulikuwa na outfit nimenunua 3,500, kulikuwa na kofia nimenunua mpya, hivyo vyote ni vipya 1,500. Alafu kulikuwa na kitu gani tena, na hiyo bag yenyewe nilikuwa nimevaa nyuma, nilikuwa na bag mbili, bag moja nimevaa mgongoni, moja kadogo nimevaa hapa kakushuti kale, ndio kanabeba hivyo vitu.
So hii bagi yenyewe pia ilikuwa nimenunua 3500 pale Kashmani Ukunda pale. Ni vitu ambavyo vinakosti pesa nyingi. Kwa hiyo in case nitarudishwa hivyo vitu vyote nitapeana 30K. Na nikirudishwa simu peke yake nitapeana 20K. Namba zangu za simu nafikiri nimerenew line niko nayo hapa. In case mtu atapata information yoyote anaweza kuniambia ama kamwambia mke wangu kina Tilalila wote information itafika na nitapeana hiyo ile itamfikia ili nipate tu kile kitu changu. Otherwise niko salama, ni hayo tu. Likoni yetu ilipofikia acha tu, lakini tutafanyaje, ndo maisha yetu. Ni hivyo.
Yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Da. Kwanza niseme alhamdulillah. Alhamdulillah kwa sababu niko salama, lakini Likoni yetu si salama. Likoni yetu si salama. Naongea hivi kwa sababu siko poa. Siko poa. Juzi Jumamosi usiku nilikuwa na event Ukunda, tulienda kule kurudi nyumbani kama kawaida yangu. Wakati narudi nyumbani nilivamiwa. Nilivamiwa maana kuna mahali nafika nachukua pikipiki na kuja zangu nyumbani. So nikachukua bodaboda pale kama kawaida yangu, kwa sababu nina vitu vyangu vya kushuti vingi kama nimevibeba, ninakuja zangu nyumbani. Lakini kufika katikati kwenye kichochoro fulani, pana baba mdogo walitokeza, hawa tunawaita chafu huko. Walitokezea kama watano hivi. Tulikuwa na bodaboda pale, ule bodaboda mwenye bodaboda hama kinaka bwaga pikipiki lake kaenda mbio, so wakanishika mimi. Nilijaribu kujielezea pale, jamaa mimi ni Beka nini, lakini hawakutaka kunielewa. Kusema ukweli, yani walichukua kila kitu ambacho nilikuwa nacho. Waliniacha tu na suruali na t-shirt nilikuwa nayo, lakini nilikuwa na kofia walienda nayo, viatu pia walinivua. Nilikuwa na bagi ndogo huwa nabeba hapa, ilikuwa imebeba mic zangu zile lapel ambazo zinauzwa 14,000. Kulikuwa na gimbal ambayo nilikuwa nayo kwenye bagi, hiyo gimbal inauzwa 15,000, walienda nayo. Kulikuwa na ID yangu kwenye hilo bagi, kulikuwa na ATM yangu ya cooperative walienda nayo. Yani vitu vingi. Kulikuwa na jacket fulani ile nimevaa ya yellow pia wakaivua. Sasa kwenye hiyo jacket nilikuwa pia nina simu yangu ambayo natumia iPhone 16 Pro Max, pia jamaa alikwala akaenda nayo. Kwa kweli inaniumiza sana, inaniumiza kwa sababu to be honest wamenirudisha nyuma kabisa kwenye safari yangu ya sanaa. Nilijaribu kutafuta na rafiki zangu wakanisaidia, hiyo Jumapili tulitafuta kwenda hapa na pale, lakini bado hatujafanikiwa kusema ukweli. Bado hatujafanikiwa. Watu wengi wamenipigia kunipatia pole, wengine wananiambia Beka pole, kila kitu kitakuwa poa, madhali uko salama wewe mwenyewe. Hiyo ni shukrani kubwa, kwa sababu hata mimi nashukuru kwa kuwa hawakunidhuru, though walitupiga tuna yale mabapa hapanga hivi ubao nini, ni maumivu tulikuwa nasikia, lakini alhamdulillah niko poa, sijaumia mahali pengine popote, maumivu tu kidogo. Kwa hiyo hiyo ni shukrani kubwa, lakini ambacho kinaniumiza ni hivyo vitu walivyochukua. Ile simu ilikuwa na kazi za watu nyingi. Yeah, kwa kweli ndio hivyo, lakini na imani kila kitu kitakuwa poa. Nimekaa nimefikiria na pia nilijaribu kutembea mtaani kwa sababu vijana wengi wanaofanya hivi ni wa humu humu mwetu. So I've come to a conclusion, kama kuna any news nitapata hiyo simu, nimesema nitapeana 20,000. Yaani hivyo vitu vingine hata tusamee, kwa sababu vingine 14,000 na hiyo 15,000 gimbal tunaweza tukanunua, lakini sasa ile simu ni ya 165K. Umeona? Sasa mbali na 165K, kitu ambacho ni kikubwa, kuna kazi za watu ambao nilikuwa nishazifanya. Kuna kazi za watu ambao tushalipwa tushazifanya, siko pale ndani. Kwa hiyo inakuwa ina thamani zaidi. Kwa hiyo naomba kwa yoyote, labda kuna madila wanatembea mitaani, labda kuna hiyo simu mtaipata inauzwa, ni iPhone 16 Pro Max ya black, Hiyo ni yangu, na mtu yoyote atakayeniletea nyuzi zozote ama kama ni wao wenyewe wamechukua atakayenirudishia, nimejitolea nitapeana hiyo 20,000 kwa sababu vitu vilivyo mule ndani ni vya thamani zaidi hata kuliko hiyo 20,000. Na nina imani kubwa kwamba hata mwenye atauza hatopata hiyo pesa ambayo mimi mwenye nataka nipeane. Kwa hiyo in case watanirudishia mimi nitapeana hiyo hela, na kama nitarudishiwa kila kitu ambacho kilikuwa niko nacho, maana nilikuwa na bag nilikuwa nimevaa, hiyo bag ilikuwa kuna open nimenunua mpya 3,000, kulikuwa na outfit nimenunua 3,500, kulikuwa na kofia nimenunua mpya, hivyo vyote ni vipya 1,500. Alafu kulikuwa na kitu gani tena, na hiyo bag yenyewe nilikuwa nimevaa nyuma, nilikuwa na bag mbili. Bag moja nimevaa mgongoni, moja kadogo nimevaa hapa kakushoot kale, ndio kanabeba hivyo vitu. So hii bag yenyewe pia nilikuwa nimenunua 3,500 pale Kashmani Ukunda pale. Ni vitu ambavyo vinakosti pesa nyingi. Kwa hiyo in case nitarudishwa hivyo vitu vyote nitapeana 30K. Na nikirudishwa simu peke yake nitapeana 20K. Namba zangu za simu nafikiri nimerenew line niko nayo hapa. In case mtu atapata information yoyote anaweza kuniambia ama kamwambia mke wangu kina Tilalila wote, information itafika na nitapeana hiyo ile itamfikia ili nipate tu kile kitu changu. Otherwise niko salama, ni hayo tu. Likoni yetu ilipofikia acha tu, lakini tutafanyaje, ndo maisha yetu. Ni hivyo.
Ayo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.